Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidi sallallahu ala alihi wa ashabihi wasallam. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kiongozi wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, napenda kuwakaribisheni katika channel yetu hii ya Dimmo TV. Ikiwa kama ni mara yako ya kwanza kwa kuweza kushiriki na kuungana nasi katika kufuatilia vipindi vyetu vya darsa, basi nakusihi sana usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare video zetu. Kwanza kabisa napenda kuwatakieni mwezi mtukufu wa Ramadhani, Ramadhani iliyokuwa njema, Ramadhani al-Karim wa Ramadhani al-Mubarak. Baada ya kuwatakieni mfungo mwema wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi napenda kukaribisha sasa katika darasa letu. Katika darasa letu la leo nitapata kukufunza ni namna gani ambavyo unavyoweza kuondosha maumivu ya misuli au maumivu ya viungo katika mwili wako kwa kutumia mafuta ya Luqman. Namna gani ambavyo unavyoweza kuondosha matatizo ya maumivu katika mwili au maumivu ya misuli kwa kutumia mafuta ya Luqman. Mafuta ya Luqman ni mafuta ambayo ni maarufu na ni mashuhuri sana katika kutibia au kuondosha matatizo mbalimbali katika mwili wa mwanadamu. Sawa?
Mafuta ya Luqmani ni mafuta ambayo yana faida nyingi na yana faida kubwa sana katika maisha ya mwanadamu kwa kutatua kero au tabu za namna mbalimbali katika miili yetu. Kama nilivyozungumza hapo awali juu ya faida inayopatikana katika mafuta ya Luqmani kwa kuweza kutibia au kuondosha tatizo la maumivu ya misuli katika mwili. Ni namna gani ambavyo unavyoweza kuondosha matatizo ya maumivu ya misuli au maumivu ya viungo katika mwili wako kwa kutumia mafuta ya Luqman? Namna gani ambavyo unavyoweza kufanya? Cha kufanya ni kuchukua mafuta ya Luqmani. Baada ya kuchukua mafuta ya Luqmani, unachanganya na dawa moja ambayo inaitwa Hiriki Zamda. Unachanganya na dawa moja ambayo inaitwa Hiriki Zamda. Hii dawa inapatikana katika maduka yote ya dawa za asili au maduka ya dawa za Kiarabu. Kisha unachanganya kwa pamoja. Baada ya kuchanganya, unachokifanya utakuwa unatumia kujichua katika sehemu palipokuwa na maumivu. Kama ni bega lina maumivu labda, au kama ni joint labda ya mguu, basi unapaka pale, au kama ni kiuno au katika eneo la mgongo, basi unapaka. Au aidha kwa lugha nyingine kwamba unatumia kwa kuchua kwa ajili ya kuweza kuondosha maumivu ya misuli. Hiyo Hiriki Zamda utakachokifanya ili iweze kupata kulainika, kwa sababu ina asili kama uchumvi uchumvi kama wa mawe, utakachokifanya ile unaichukua kisha unaisaga. Sawa, unaisaga tu hata kwa kijiko, bi maana unachukua unaweka hata kwenye bakuli au kwenye sahani, basi unafanya kuisugua na kijiko, inasagika sagika, unaiponda ponda hata kwenye kinu tunaweza iponda ponda, inapatikana unga. Baada ya kupatikana unga, ndio unachukua sasa huo unga wake unaweka katika mafuta ya Luqmani, kisha unakuwa unatumia kujichua, sawa, asubuhi na jioni, au aidha asubuhi, mchana na jioni, kutwa mara tatu kwa siku, itakuwa ni vizuri. Lakini kama utakuwa umebanwa sana na muda, bi maana muda wako ni hafifu, basi tumia asubuhi kujichua na jioni kuweza kujichua. Dawa hiyo utaitumia mpaka pale utakapoona kwamba una mabadiliko au una hali nzuri ya kiafya juu ya kuweza kuondosha maumivu ya viungo au maumivu ya misuli katika mwili wako. Kwa leo mimi naona niishie hapa. Kama utakuwa unahitajia visomo vya dua, tiba za maradhi ya namna mbalimbali, dawa za asili, bi maana dawa za mitishamba, basi waweza ukajipatia dawa hizi au ukajipatia mahitaji haya moja kwa moja. Mawasiliano yetu yapo katika sehemu ya description hapo chini na katika screen hapa namba zetu zinapita. Au kama ni mkazi uliopo jijini Dar es Salaam, waweza kufika Tegeta jijini Dar es Salaam, ndipo ambapo Maalim Kombo anapopatikana. Napenda kuwatakieni mfungo mwema wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, Ramadhani karimu, Ramadhani al-Mubarak. Anayekuletea darasa hili si mwingine ni mie wako Maalim Kombo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.